Monkey.
You must eat too. Give him some.
Mambo of course ni mzima, ni headline za Tanasha na Diamond Platnumz. Hii ni baada ya Tanasha Donna kutoa nchini Tanzania akitokea nyumbani kwao ambapo ni Kenya. Inasemekana amekuja huku kumleta mtoto aje kuonana na baba yake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz, kama Zari the Boss Lady alipofanya hivyo na kuja huku kuwaleta watoto wakaenjoy na baba yao then wakaondoka. Naye Tanasha pia amefanya hivyo hivyo, lakini kwa upande wa Tanasha imekuwa ni tofauti sana. Japo watu walikuwa wanadai kuwa Insta haijashtuka sana, lakini kwa mambo yanavyoendelea inaonyesha wawili hawa wamerudiana baada ya kuonekana wako na ukaribu zaidi kuliko hata Diamond alivyokuwa na ukaribu na Zari wakati alivyokuja kuleta watoto. Wameonyesha kukumbatiana sana. Maana yake hii moja kwa moja inaonyesha wawili hawa wamerudiana baada ya kupanda stejini pamoja na kuonyesha show, Tanasha akiwa amejiachia na Diamond, wote wamejiachia wakikumbatiana na kucheza pamoja kimahaba kabisa. Moja kwa moja watu wanadhani na wanaona wawili hawa wamerudiana, na komenti za watu zinasema kuwa wawili hawa warudiane tu ili waweze kulea mtoto kwa sababu wanaendana. Kwanza watu wanasema Tanasha na Diamond wanaendana tofauti na Zari. Zari anaonekana ni mkubwa kwa Diamond hata kimuonekano tu, hata ukizingatia miaka wamepishana, lakini hata kimuonekano Zari anaonekana ni mtu mzima sana kwa Diamond. Hivyo wakadai kuwa arudiane na mzazi mwenzake ambaye ni Tanasha kwa kuwa wanaendana na wanapendezana. Kwa hili tukio la kufanya show pamoja wakionyesha wanacheza kwa furaha zote, moja kwa moja inaonyesha kuwa wawili hawa sasa hivi wamerudiana. Haiwezekani watu mkawa mtu na ex wake mkacheza hivyo pamoja mkakumbatiana na kukisi kabisa. Hawa wamerudiana, lakini watu wanamtaka Tanasha awe makini asije akapewa mimba nyingine zeni akarudi nayo Kenya kisha akarudi tena ikawa ni kama mchezo hivi, kwenda kurudi kwenda kurudi. Kwa hiyo awe makini, na wengine namtaka kwa Diamond kama ameamua kurudiana na Tanasha basi awe serious na amuoe kabisa ili atulie na mke hivi sasa. Hayo ni maneno ya watu mashabiki mbalimbali wakitoa komenti zao vile wanavyojisikia na vile wanavyopenda wao, na wengine wakidai kuwa timu Zari watakuwa katika hali gani sasa hivi, na wengine wakisema kuwa Zari atafanya yake baada ya hayo, ataingia Insta Live au atawaunfollow ndugu wote wa Diamond akiwemo Diamond mwenyewe ni mama yake na watu wengine ambao wako karibu na Diamond Platnumz. Lakini kama kawaida dada wa taifa hajalifumbia macho swala hili, ameamua kufunguka yake kupitia hili linaloendelea katika mitandao ya kijamii, swala zima la mzee mzima Diamond Platnumz. Dada wa taifa amesema hivi: kwa wanaume wengine don't try this, kama huna hela it is won't work. Akaki emoji cha kucheka. Kisha akaendelea kusema du, ila Diamond ana raha jamani, yaani wanawake zake wana kazi ya kupishana airport, kupandisha watoto mandege ka. Akaendelea kusema jamani, kizee mwenzangu wa Sauzi, embu group up, hivi huoni aibu kujiingiza kwa hizi drama? Bora hao kina Tanasha watasingizia umri unasumbua. Wewe kizee mwenzangu una kisingizio gani? Anauliza Mange swali hilo, anamuuliza Zari the Boss Lady. Akaendelea kusema Tanasha mi namuelewa, anatafuta maisha na kumboost kariri yake. Yule wa Sauzi anadai ye tajiri, why anafanya huu ujinga? Anauliza hayo Mange Kimambi. Akaendelea kusema so baadaye b tukiona will go back there and stay in the same house again. Anauliza hayo Mange kwamba Tanasha naye atakuwa katika nyumba ile ile ambayo amefikia Zari. Kisha kaki emoji cha kuziba macho, hii inaonyesha moja kwa moja ni aibu kwa haya mambo yanayoendelea. Akaendelea kusema jamani, kwani ya Diamond ni dhahabu ama sijui hapa anamaanisha nini. Akaendelea kusema mnajua sielewi mimi, kisha kaki emoji cha kucheka. Akaendelea kusema kwanza why mnapandisha watoto mandege? Why yeye ndo asiende kuona watoto? Au utume mama yake abebe watoto waende daa? Wai wewe mwanamke mpaka ujipeleke na wewe kujichoresha?
Kama Zari alivyokuwa anafuatana na Diamond mpaka mpirani. What is what that for, kama sio kujichoresha? Na ndo mwanaume anazidi kukudharau, anakuona cheap. Alafu ukiangalia picha alizoposti Zari na alizoposti Dai za siku ile mpirani, unaona kabisa nani anashoboka na nani hana time. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi. Akaendelea kusema, guys, this is not cooperating wanachofanya wanawake wa Diamond, ni pure stupid. Mimi nina cooperate na ex wangu husband wangu, ila hadi leo sijawahi ingia ndani kwake na sijui panafanana vipi. Nikipeleka watoto ni anatoka nje anawachukua, hata kwenye gari sishuki, na yeye akiwa drop hivyo hivyo ananitumia message na shuka chini na beba wanangu, mambo yanaendelea. Siku moja alisema yuko bafuni, niingie nao ndani niwaache sebuleni. We mbona nilisubiria akamaliza kuoga, siingii ndani kwake, niingie for what? Hawa wanawake wa Diamond wote bado wanampenda, na ndio maana hata wanajichoresha in the name of Hayo ni maneno ya dada Mange. Akaendelea kusema, anyways, Diamond na Tanasha wanapendezana, warudiane tu. Lo, sio yule kizee mwenzangu alikuwa anaonekana kama shangazi yake, ila navyomjua B huyu anamaanisha moja kwa moja ni Zari. Tukiona huko aliko roho inamuuma, kufa harudi tena da. Akaweka kimoji cha kucheka, huendi ng'o, sio kwa aibu hii. Akaweka tena vimoji vya kucheka. Akaendelea kusema mwenzie anapetiwa in public, ye hata hagi ilikuwa ngumu kupewa, alijua pale atakuwa anafika yeye tu na wanaye tu, yaani yule sijui lini atakuwa mtu mzima na lini atamjua vizuri Diamond. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi, amemaliza kwa staili hiyo. Je, wewe unaonaje? Ni sahihi Mange Kimambi kwa haya aliyoyasema ama ameingilia tu mambo haya lakini hayana umuhimu wote ya yeye kuingilia? Je, Diamond alichofanya ni sahihi kwa wazazi wenzie kuja kwa awamu tofauti tofauti kama hayo anayoyafanya ni sahihi? Wewe unaonaje? Tuma maoni yako nami nitayasoma. Kumbuka hii ni Rau Media, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi ni Jacqueline Komba, kwa heri.